السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Juzi kama sijakosea tulizungumza katika hadithi ya 28 na tukaahidiana ya kwamba ulikuwa ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama tuje tueleze ni kitu gani Mtume alihusia masahaba siku hizo ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliombwa ausie. Masahaba wasema wa'adana Rasulullah, alituedhea Mtume alayhi salatu wassalam mau'izatan, mawaidha ambayo kwamba wajilat minha alqulub, zilibabaika, ziliingiwa na hofu nyoyo, wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujikwa na machozi. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kana kwamba ni mawaidha ya mwenye kuaga. Faausina, basi tupe usia. Mtume akatoa usia wake akawaambia masahaba, usikum bitaqwallahi, jambo la kwanza kabisa na wahusia kwa taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa taqwa ni jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia masahaba, taqwa Allah. Hata katika hadithi nyingine Mtume alisema kwamba aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, jambo ambalo kwamba wingi wa jambo ambalo kwamba litawaingiza watu sana peponi, Mtume alisema taqwallahi wa husnul khuluq. Kwanza kabisa jambo la kwanza litakalowaingiza watu sana peponi ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Ni jambo ambalo litawafanya wengi kuingia peponi. Kwa hiyo watu kujipamba na taqwa, watu kujipamba na uchaji Mungu ni jambo moja muhimu sana. Siku moja Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alipokuwa amekaa, mmoja katika wanawake akamwambia Sayyidina Umar, ittaqillaha fina ya amira almu'minin, mche Mwenyezi Mungu kwetu, kuwa na taqwa. Waliokuweko wakamwambia, ni maneno gani umwambia kiongozi? Kwa nini umwambie ittaqillah? Sayyidina Umar akamwambia yule bwana aliyemkataza, da'aha taquluha, muache aliseme hilo neno, kwa sababu la khaira fikum in lam taquluha, nyinyi hamtokuwa na khairi ikiwa hamtoweza kusema watu wamche Mwenyezi Mungu. Wala khaira fina in lam naqbalha, na sisi nasi hatuna khairi ikiwa hatutokubali kilma cha taqwa Allah.
Kwa hiyo usikum bitaqwa Allah, Mtume asema na wahusieni kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Attaqwa hahuna, Mtume asema taqwa iko moyoni. Taqwa haiko kwenye kanzu nyingi, taqwa haiko kwenye mabuibui mengi, taqwa haiko kwenye kofia kubwa. Sisemi haya kwamba ati wanawake wasivae mabuibui wala wanaume tusivae kanzu, la, lakini taqwa iko moyoni ndugu zangu. Attaqwa hahuna wa ashara ila sadri, Mtume aliashiria kwenye kifua na akawaambia kwamba taqwa iko kwenye kifua. Sayyidina Umar radhiallahu anhu siku moja alipokuwa yuwazunguka asubuhi qubaila alfajr, akapitia nyumba ya mama. Yule mama yuamwamsha binti yake, yuamwambia amka, laqad infalaqa alfajru, alfajiri ishapasuka tayari ishatokeza. Ambiti labana bilma, yachanganye maziwa na maji tupate lita nyingi za maziwa. Yule binti akamwambia mamake, ya umma, mamangu we, awati qawla amiril mu'minin, kwani hujasikia wewe neno la amirul mu'minin, naha an yushaba labanu bilma, amekataza maziwa yasichanganywe na maji. Vipi wewe utuambie sisi, unaambie mimi tuchanganye maziwa na maji ili tupate lita nyingi? Si wajua kwamba tumekatazwa hilo jambo? Yule mama akamwambia, fa aina amirul mu'minin, huyo amirul mu'minin hapa yuko wapi? Hatuoni. Binti akamwambia, ikiwa amirul mu'minin hatuoni, Mwenyezi Mungu yuatuona sisi, tumche Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha ya ummi, mche Mwenyezi Mungu mamangu. Baada ya kuambiwa hivyo, Saidna Umar ile nyumba akaiwekea alama. Akaenda zake nyumbani, akawakusanya watoto wake, akawaambia, nani atakayekwenda akaoe kwa yule mwanamke mwenye kuuza maziwa? Kila mmoja akashangaa, asubuhi asubuhi habari za kuoa tena. Saidna Umar akawaambia, ikiwa hamna haja ya kwenda kuoa, mimi nitaenda nikaoe. Mwanawe Asim akainua mkono, mimi nitakwenda baba. Basi Asim akatumwa aende, na akaambiwa nenda kwanza fuatilia, ikiwa hajaposwa muoe, mposo muoe. Kaenda, pofika binti hajaposwa, akamposa akamuoa. Asim na huyu binti wakazaa mtoto wakamuita Ummu Asim. Kisha Ummu Asim akaja akaolewa na bwana yuaitwa Abdul Aziz. Abdul Aziz na Ummu Asim wakaja wakazaa kijana wakamuita Umar ibn Abdul Aziz. Huyo Umar ibn Abdul Aziz akaja akawa mtawala katika uongozi, akaondosha ufukara, akaondosha na matatizo katika miji, akaeneza uadilifu kiasi kikubwa sana. Lakini mtoto huyu alipatikanwa kwa sababu alileleka katika nyumba ambayo kwamba kulikuwa na takwa, nyumba ambayo kwamba kuna uchaji Mungu. Saidna Umar yule binti hakumuona sura wala unyele, lakini aliposikia kwamba yombe mamake, ittaqillaha mama, mama mche Mwenyezi Mungu. Ni watoto wangapi leo waweza kuwaambia wazazi wao, baba au mama, mche Mwenyezi Mungu, unachokifanya sio sahihi? Ni mabinti wangapi? Bali hao mabinti ndio ambao kwamba labda watawafundisha mama zao ukorofi, na kina mama nao wakakubali kufunzwa ukorofi na mabinti zao. Kina mama ndio ambao kwamba hawajui WhatsApp, wataingizwa WhatsApp na mabinti zao waliokwenda form 4 na form 1. Kina mama ndio ambao kwamba hawajui Facebook, hawajui Instagram, hawajui chochote. Watoto wao ndio watawaingiza kwenye mitandao.
Tena mitandao hiyo haitotumiwa kwa kheri, itatumiwa kwa shari mitandao hiyo. Kina mama mengi huwa hawayajui katika mambo ya kileo. Mabinti zao ndio watawafundisha hao machafu yote, na kina mama wataona ndio kuendelea. Basi yuwapi binti wa Kiislamu wa leo ambaye ataweza kumwambia mamake au mzazi wake, mama, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza akawaambia masahaba, usikum bitaqwallahi, na wahusieni nyinyi na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaambia wasami'i wat-ta'a, na wahusieni nyinyi kusikia na kutii. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakuwa kiongozi kwenu mtumwa. Mtumwa ni mtu ambaye kwamba yuko chini ya mamlaka ya mtu wakati wa utumwa. Mwanamume akiitwa mtumwa, mwanamke akiitwa kijakazi. Basi Mtume asema, na wahusieni nyinyi baada ya takwa, na wahusieni na kusikiza na kutii kiongozi yoyote, hata kama kiongozi huyo ni mtumwa. Leo viongozi hutezewa, sikwambii viongozi wa serikali, mpaka viongozi wa dini. Aweza akawa ni kiongozi mahali na watu kawa hawamtaki, ikawa watu wamtilia fitna na maneno. Mtume asema wasami'i wataa, na wahusieni nyinyi muwe na kusikiza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata akiwaongoza nyinyi mtumwa. Kwa kuwa ni kiongozi, basi afaa kusikizwa na afaa kutiiwa. Anapowaingiza katika mambo ambayo kwamba ni ya haramu, hamtopata nyinyi madhambi, atapata yeye madhambi kiongozi. Na akiwaingiza katika jambo la kheri, nyinyi mtapata thawabu, na yeye kwa kuongoza kwake pia atapata thawabu. Addalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kujulisha jambo la kheri ni sawa sawa na mwenye kulifanya. Kwa hiyo kiongozi anapowaamrisha waongozwa wake kwa jambo la maasia, yale maasia madhambi yake yatamshukia yule kiongozi, si wale waongozwa. Ndio katika masala ya kiilmu tuambiwa kwamba alhukmu lilmatbu'i la litabi'i, hukumu siku zote ni kwa yule mwenye kufuatwa, si kwa yule mwenye kufata. Basi Mtume atuhusia sisi tuwe ni wenye kuwasikiza viongozi wetu. Leo masikitiko makubwa ni kwamba watu hawataki kusikiza viongozi, bali wako mbioni kuwapendua hao viongozi. Mtu yafanya bidii zake zote, kiongozi huyo amuondoshe. Sababu ya kumuondosha kiongozi hakuna sababu ya maana, simtaki tu. Ile kwamba simtaki ndio sababu yake, lakini kwamba labda alikutolea ujeuri, alikutukana, alikusema vibaya, alikufanya hivi, haja kufanya lolote, lakini kwa kuwa wewe humtaki tayari wasema kwamba huyu kiongozi hatufai. Wasami'i wat-ta'a, na wahusieni na kusikiza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata akiwaongoza nyinyi mtumwa. Fa innahu, kwa sababu man ya'ish minkum, yoyote atakayeishi miongoni mwenu, ba'di, baada yangu, fasayara ikhtilafan kathira. Mtume asema baada yangu atakayeishi ataona ikhtilaf, ushindani mwingi sana atauona. Watu watakuwa washindana sana, kila mmoja ajisema yuko katika haki, yule asema yuko katika haki, yule asema yuko katika usawa. Mara nyingine watu washikishwe misahafu waape kama yeye yuko katika haki, ashike msahafu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwa nilolisema ni la urongo, Mungu anipatilize, kisha tumwatie Mungu hukumu. Aliyesema na aliyesemwa wote wayape Mwenyezi Mungu. Basi atakayeishi baada yangu miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi sana, ushindani utakuwa mwingi sana kati yenu. Basi wakati nyinyi mwaona huo ushindani, Na muona hiyo kero imetokea baina yenu, fa alaikum bisunnati, Mtume asema jilazimisheni na sunna zangu, fuateni mwenendo wangu, ile misingi niloiweka ndiyo muifuate. Wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyina, na mufuate mwenendo wa wale makhalifa wangu wanne, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman na Sayyiduna Ali. Hawa wanne hawa sunnati alkhulafai ar-rashidin, sunna za viongozi walioongoka, wale ndio wafaa kufuatwa mienendo yao baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Unapoona mahali pana ushindani, angalia kule ambako kwamba kutakuwa kuna usawa wa hadithi na usawa wa Qur'ani na usawa wa mwongozo wa wema, shika huko. Umeingia mahali ukaona kuna utesi, angalia kule ambako kwamba kuko sawa kisheria za dini, huyu yuwataka, huyu hataki. Angalia yule anayetaka, je, kidini yuko sawa? Sheria imemruhusu atake hilo atakalo? Ama angalia yule ambaye kwamba hataki, sheria imemruhusu asilitake lile ambalo kwamba halitaki. Ukiona yule anayetaka sheria zalemea kwake kwamba yuwafaa, shikana naye. Na ukiona yule ambaye kwamba hataki, yeye ndiye ambaye kwamba hayuko katika usawa, pia muangalie vizuri. Sasa la muhimu ni wewe ujue dini yako, ujue kufuata. I'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ijue haki ndiyo utajua wenye haki kina nani. Kwanza isome haki, ujue haki ni nini. Ukishajua haki ni kitu gani, ndio utajua nani mwenye haki. Lakini ikiwa wewe mwenyewe haki huijui, hukusoma, ndio pale utaona fikra zako siku zote ziko sawa. Maanake si fikra ya kubali, hukusoma wewe, hata shahada ibtidaia huna, na watakuongoza. Shahada ya primary level upande wa madrasa huna, hujaipata, kisha wataka uongoze watu. Utaongoza nini? Ongoza, tafuta mbuzi na ng'ombe uongoze, uemlisha, lakini si watu. Manake uongozi wataka ilmu, uongozi wataka ujuzi, masala mengine yataka ilmu, si kibavu, si ushindani, si maneno. Basi atakayeishi baada yangu ataona ushindani mwingi sana. Ushindani sio mitaani, ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu ushindani utakuweko. Basi mnapoona huo ushindani, alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidina, na sunna za viongozi wale wema walioongoka. Addu alaiha bin nawajid, muzingate hiyo mienendo muishike kwa magego, hizi molars, mushike hizo sunna kwa meno yenu, muziume vizuri, muzishike. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, Mtume akasema katika hadithi, na mujiepushe sana na mambo ya kuzuliwa zuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila lenye kuzuliwa ni upotevu. Mtume asema kwamba kila lenye kuzuliwa siku zote huwa ni upotevu. Na hii ndiyo hadithi ambayo kwamba hutumika sana katika watu kukataa ya mengine, lakini yao ikawa hawajui kuyakataa. Bid'a, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, hii ni shirki. Basi hata kama dini ienda namna hiyo, yani wewe ukihukumu kitu kidogo ni bid'a, hichi shirki, hii haifai, hii makosa, hakuna lifaalo. Mtume amekufa siku ya Jumatatu, amezikwa siku ya Jumatano. Jumatatu mpaka Jumatano ni masaa machache sana. Kumetokea mambo ambayo wakati wa mtume akiwa hai hayakutokea, zaidi ya mambo manane. Mtume yuko hai, hayo mambo hayo hayakuweko, yalikuja baada ya mtume kufa tu yakatokeza mambo manane. Kwa siku tatu yanatokea mambo manane. Je, kwa miaka 1443 kutatokea mambo mangapi? Yatatokea mengi sana, kwa sababu ulimwengu kila siku wapanuka, ulimwengu kila siku unaendelea, kila siku ulimwengu wavumbua mambo mapya.
Sasa tukiishi katika fikra kwamba jambo hili wakati wa mtume halikuweko, kwa hiyo ni bid'a, ni dhalala, ni upotevu, hatutakwenda mbele. Wakati wa mtume alikuwa hakuna hizi feni. Wakati wa mtume ilikuwa hakuna feni hizi. Wakati wa mtume alikuwa hakuna hizi taa za tube. Wakati wa mtume alikuwa hakuna microphone wala amplifier. Wakati wa mtume hakukuwa na hizi simu kufanya Facebook live. Wakati wa mtume kulikuwa na vitu vingi hakuna. Mabusati hayakuwekwa wakati wa mtume. Mtume kwenye tope. Ukinyesha ndani msikitini tope tupu. Mtume akiswali na zile kanja, mnajua kanja? Kanja za mitende zile ndio zinaandikwa chini, ndio mabusati yale. Na juu msikiti wake wa matope. Kando kando vigingi mva mitende. Ndio msikiti wa mtume. Haya leo hebu niambie, huu msikiti wafana msikiti wa mtume? Msikiti kwanza wa gorofa, umwagiwa silabu juu, umewekewa feni, umewekewa mashine ya kupump maji, umewekewa sijui kitu gani, umewekewa tiles, umewekewa busati, membari nzuri. Ukiingia ndani waona kama uko nje. Kwa ng'ara kwa stima. Stima yenyewe haikuwekwa wakati wa mtume. Sasa tukitaka kuhukumu vitu kwamba hichi kitu wakati wa mtume hakikuwekwa ni bid'a, ni dhalala. Kuna vitu vingi hatufai kuvitumia. Hizi kanzu tulizovaa tu hapo wakati wa mtume hazikuwekwa jamani. Hizi kanzu tu hizi. Mtume alikivaa kanzu, kanzu ipi? Tafuteni ile ya mtume alovaa. Mtume alisafiri na nini? Alisafiri na punda na ngamia. Tutafuteni punda na ngamia, tusipandeni gari. Ndo sunna manake, tutaka sunna na tusifuate bid'a, mambo ya kuzushwa. Tusafiri na ngamia. Mtume akitoka Maka kwenda Madina alisafiri na ngamia, na sisi tusafiri na ngamia kutoka hapa mpaka Kilifi, mpaka Malindi. Ngamia wako mwenye polepole utakwenda siku tatu, siku nne barabarani, uende mahali ushuke, unywe maji, uendelee namna hiyo, ndio sunna. Mtume alikipendelea bid'a zile za upotevu. Kuna mambo yazushwa na yapoteza watu. Hayo mambo hayo ni bid'a, ni dhalala, hayakuweko na pia ilipokuja yakawa yapoteza. Lakini yapo mambo ambayo kwamba hayakuwekwa wakati wa mtume, lakini yamuongoza mtu katika kheri. Musabaqatul Qur'an, mashindano haya ya Qur'ani. Yule akahifadhi juzu 30 akapewa zawadi, yule akahifadhi juzu 5 akapewa zawadi. Hakukuwekwa na mashindano ya Qur'ani wakati wa mtume, lakini ni jambo zuri, maanake ni mashindano katika kheri. Watu washindana kuhifadhi Qur'ani, pamoja na kwamba wakati wa mtume halikuweko, lakini lilipokuja likawa lampelekea kijana kuhifadhi Qur'ani, na ndio lengo la Uislamu, ni jambo zuri. Wakati wa mtume hakukuwa na hafla hizi za madrasa zikifanywa leo, namba 1 atapata kitabu na kalamu, namba 2 atapata hichi, namba 3, hakukuweko. Lakini yote hili ni kumshajiisha mtoto aweze kupenda ilmu. Sasa unapokuja kunambia kwamba hii ni bid'a haifai, basi kuna vitu vingi sana ni bid'a. Wewe mwenyewe hukuwekwa wakati wa mtume ni bid'a. Ulikuwekwa wakati wa mtume? Ah? Wewe ulimwona mtume? Haukuwekwa, ni bid'a wewe pia. Lakini tukitaka kwenda kwa hizo fikra za kwamba kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, basi tutakuja kuhukumu vitu tuwaingize watu katika makosa na hawako makosani maskini. Lakini tunapokuja kuhukumu kwa ilmu na tukajua kwamba yapo mambo wakati wa mtume kweli hayakuweko, lakini yalipokuja mambo hayo likawa lengo lake ni lile lengo la mtume alilokuwa litaka. Tumeeka hichi kwa lengo la kwamba mtu ajue tarehe ya bwana mtume alayhi salatu wassalam. Tumeweka hili lengo letu ni watu wajue kuhifadhi Qur'ani. Tumeweka hili lengo letu ni watoto waipende dini. Utaona kwamba yote yale hayakuweko, lakini twenda kule kule kwenye malengo ya Uislamu, malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, malengo ya bwana mtume alayhi salatu wassalam, takuwa hakuna haramu. Lakini bid'a ni hizi ambazo kama tunaziona leo za watu kuimbishwa, watu kuvalishwa nguo za nusu tupu. Hizi ndizo bid'a ambazo kwamba hazitakikani leo. Waimbaji wakaharibu vijana. Leo ni kijana nani hamjui Diamond? Kila kijana yamjua. Uislamu kwambia umjue Diamond wewe? Ah? Leo ni kijana nani ambaye kwamba hajui wachezaji mpira? Uislamu umekufunza ujue wachezaji mpira. Hizo ndo bid'a mbaya sasa. Wakati wa mtume alikuwa hakuna mpira, na wewe ulipokuja ukaushika mpira mpaka ikawa kupozea swala, huwezi kuswali. Mpira waendelea na uko swali waona bora bana niangalie mabao ya kifungo, sitaki kuhadithiwa.
Nyimbo zote za wasanii umezihifadhi. Mtume anakuambia uhifadhi nyimbo hizo, ndizo bid'a chafu ambazo kwamba Mtume hazitaki watu wajipambe nazo. Kullu bid'atin dalala, kwamba kila bid'a ni upotevu. Basi huu ndio usia wa Mtume alayhi salatu wasalam. Amesema usikum bitaqwallahi, na usia kwa takwa ya Mwenyezi Mungu, wasam'i wa taa, na kusikiza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hatta akiwaongoza nyinyi mtumwa, fa inna man ya'ish minkum, atakayeishi miongoni mwenu, min ba'di, baada yangu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ushindani mwingi. Fa alaykum bisunnati, jilazimisheni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyina, na sunna za wale makhalifa waongofu, abdu alaiha bin nawajidi, ziumeni kwa yale magego yenu. Wa iyyakum wa hudathati al-umur, na jitahadharisheni na mambo ya kuzuliwa zuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila lenye kuletwa jipya ni upotevu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها وأنت ناصرها على من عداها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم والعفو منكم.